Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Naam, ndugu zangu, hii ni part 2 ikiwa tunazungumza bado tuna jina kubwa hapa G3 Mwanaisha Gagaga. Naam, tulikomea tukasema tutaka tujue hao wazazi wankosea wapi wa sasa, ambapo kwa leo mtoto uko ndani akitatamaka amposwa leo siku ya pili huyo kitandaruani kabla hata haja kuja kuolewa. Kwa hivyo tutazungumzia hizi ndoa za sasa, tuje kwa nini Mwanaisha Gaga tufafanulie hawa wazazi wankosea wapi. Tatizo ni wazazi, tatizo ni hao watoto wenyewe, ama tatizo ni hizi hali ambayo kwamba wanapopatana nazo leo katika mifumo yetu tuliyoko nayo. Mwanaisha Gaga, uwanja wako huu. Ndoa za sasa.
Ndoa za sasa, tatizo la tatizo, watoto wana tatizo na sisi wazazi tuna tatizo.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Maanake hatuwezi kukaa chini tuka ile washashikana wale wasichana, mvulana na msichana, tukaitana sisi wazazi tukakaa chini kwanza tukachunguza huyu bwana ni vipi au ni vipi.
Ndiyo.
Lakini sisi tukishapata yule bwana kwanza, ndoa za sasa, ukipata yule bwana yule mtumba ashakuja kwanza, la kwanza ataulizwa, wewe mpata huu mtumba kazi yake mwanzo ana kazi au hana kazi?
Eh.
Umwambie ana kazi au hana kazi, wazazi wenyewe hawana haja naye. Ushaona? Sasa akiridhiana kama huyu tumuozeshe huyu, wakae chini wazungumze, hakuna la kuzungumza, hakuna kupana nasaha, au mtoto tumpe nasaha kwanza, au mume tumpe nasaha kwanza. Wao wakishapata hiyo laki zao nne tano wanazozitaka, mbasi hawajui mume huu anaanzia wapi wala anatokea wapi. Ndoa tayari yapangwa, manake hao washikana kwenye mitandao, hawajui wako wapi wala wako wapi. Ndoa tayari yaanzishwa tayari, mangoma manini manini. Mume yule akishaozole bibi ashamtukua buruburu, ashakwenda naye kwake.
Ndiyo.
Akifika naye kwake, haya mapenzi yao ya siku mbili tatu yafanyika hapo, yaisha, ishakuwa sisi husema mahaba huwa hayaishi haraka, lakini ya sasa yaisha. Manake akishakaa naye pale, ule mtoto akishamweka pale, hamu basi sasa yeye kurudi nyumbani mwenyewe harudi, hakufundishwa vizuri. Mume harudi, akija ni saa ngapi, ana merungi yake, akija na vitupa vyake vya nini hivi vya kama uraibu wake, hakuna pale ndani kuzungumza, kukaa chini, tushaozeshwa, lakini sasa mke wangu tutafanya kitu gani au tufanye kitu gani? Hicho hakuna. Watoto wa sasa kukaa chini, yule mume na mke kukaa chini wakazungumza, kapanga, yani tutafanya nini au tutafanya nini? Unajua nyumba haiji bwana Athumani mpaka mkae chini na mpaka muridhiane.
Naam.
Lakini mke akipita kando, mume akipita kando, utasema unrobwa, lakini hujarobwa, hujarobwa kabisa.
Ndiyo.
Kwa hivyo ndio ndoa za sasa hazidumu. Halafu kisha sasa hapo hapo pataingia na kupigwana.
Naam.
Huyu mke akisema hivi, maskini aseme ona nzuri bwana yule ashakachanganywa mambo yake, atatiana kumpiga, atatiana kumuuliza mambo mabaya mabaya, urongo le mtoto roho wa vima naye atakuwa naye hana haja naye. Mume hosi wa kukaa, mume hosi wa kumwambia mke wangu ngojee twende zetu, hata leo nkutoe twende zetu pahali, madamu mahaba ashakwisha, hakuna tena. Hapo ni mapigano, hakuna masikizano, hakuna bwana nenda bibi twaa. Sisi ilikuwa narudia tena, sisi ilikuwa tukipewa pesa, yani tuzo yetu hapa, mke wangu leo nataka kwenda kununua nini, sisi ilikuwa hatuna mahoteli, wapawa pesa zako kila mwisho wa mwezi, japokuwa ni shilingi 1,000, lakini umpawa.
Naam. Mm.
Ume sasa hawawezi kusema la kweli, hawawezi. Ndoa hii sasa hawawezi.
Ndiyo.
Wao ni vile vile mambo yao ya mairungi mairungi nini na nini, fujo za mtu ampiga. Waswahili wasema mke hapigwi na gongo, apigwa na gora leso na maneno tamu.
Ndiyo.
Ushaona?
Shukran.
Apigwa na gora leso na maneno tamu. Wame siku hizi hawajui kununua leso, hajui kununua chochote.
Mm.
Sasa ile ndoa itaishi hivyo hivyo kimairungi mairungi, haiendelei, hakuna mambo mazuri. Sasa na wazazi, wazazi sasa badala ishakuja msichana yule ashakuja sema malalamiko yake.
Naam, hao wazazi hao. Ndiyo. Mm.
Haya, mume yule sasa kutoka au watu wa mume kutoka kumtaka yule bibi, kutaradhia hu bibi ya kwenda kwao bila idhini, kukosana nini, hakuna. Siku hizi mambo meseji. Wewe utamwandikiaje meseji mkwe wako au umwambie kama atakuja aje, kama haji basi alifanywa na nani?
Hakuna. Kwa shauri ya nini? Ashapata kimada.
Ndio.
Sasa ndio ndoa hazikai, maanake hakuridhiana.
Ndio.
Kuna watu humu, Bwana Athumani, waolewa hawajui ndoa ni nini, hawajui raha ya ndoa ni nini.
Naam. Naam.
Ushaona eh?
Ndio.
Wakaakaa tu, lakini ukimwambia ndoa yenu ikoje, hakuna.
Ndio.
Sasa hapa mpaka sisi kina mama tutafutane, tuweke kama hivi tunavyofanya madarasa haya, tuelimishe watoto wetu, na kina baba nao pia waelimishe vijana wao, wajue mtu akija kwako akiposa mke kwa vipi, mke angaliwa vipi.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Na sisi nasi pia kina mama tuelezee watoto wetu kwa makini yale mambo ya masomo nini.
Naam.
Hakuna urongo, hakuna somo. Somo ni mamako na ndugu zako wakufundishe mambo mazuri, ushaona.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hakuna haya, wewe ukishaposwa ukipelekwa huko holi, basi ole wako, hakuna kuzungumza. Ndio kuona sasa ndoa hazikai eh?
Shukran.
Vita vinaingia, hakuna ndoa, wa mume wajisikia, wa mke wajisikia, kuna maelewano hapo?
Naam. Hakuna.
Sisi tunkaa tunzaa tunjukuu. Sasa tafuta kwenye majumba uone msichana aliolewa anza watoto wanne au watano kama utampata.
Pata.
Hakuna. Kwa shauri ya nini?
Ndio.
Hakuna nidhamu za ndoa.
Naam, sasa imaanisha insha Allah tutakuja tuzungumzie, maana tumeangalia hizi ndoa vile zilivyo, lakini kuna pati kubwa ambayo kwamba tutataka tujizungumzie kuhusu yana na wazazi. Maana tukiangalia hizi ndoa leo kulingana na dini yetu, mwongozo wa mtume wetu, kiongozi wetu, atuambiaje mtu akija na dini yake kutaka kubisha kwako, kutaka kuoa, basi muozesheni. Lakini leo tukaona yule anayekuja na dini leo akawekewa vikwazo chungu nzima na wazazi. Alafu yule asiyekuja na dini utaona yupo rais yupi, mtu gani asiyekuja na dini? Mtu asiyekuja na dini yule ambaye kwamba amechukuana na ule binti wakati ana mimba nje ya ndoa, basi utapona mzazi mbio mbio atataka kumuozesha. Sasa inshallah tutataka tujizungumzie hawa wazazi, ima tuwape naswa, tujue wankosea wapi, tuwaelekeze. Kwa hivyo mpaka hapa inshallah tutakuja zungumzia part 3 inshallah, kuja kuzungumzia haya inshallah, Mungu akipenda, wiki ijayo tutakuja lifuatilizia tena. Kwa hivyo kwa sasa tuomba turidhike kwa haya na tukome kwa haya, na yoyote katika watazamaji wetu wenye kutusikiliza, ikiwa una fikra yote waweza kukomenti ukaweza kutupa ile mawazo fikra, ili kuna jambo labda tulisahau. Kwa hivyo tuomba, na vile vile tunataka tulaikie video zetu hizi, musubscribers na mushare kwa watu. Tuomba support yenu kubwa, lengo na shabaha, tunataka radhi za Allah, tuelekezane kwenye usawa hapa insha Allah mpaka peponi insha Allah, billahi
Tofiki mkono kwa mkono.
insha Allah.
Ya Rabbi stara, sijui tukoje.